Karibu Tuzo Online.
Na MZEE MPILI huyu hapa, baada ya kutoonekana kwa kipindi kirefu, huyu hapa amekuja bwana. Wananchi wamezindua jezi na yeye akaona usintanie, naitaka hiyo. Huyu hapo mwamba kweli kweli. Alikuwa maarufu kutokana na namna ambavyo alikuwa akipingana sana na mabadiliko ya Yanga, lakini kwa hivi sasa kuna kitu inaonekana kama hakielewi hivi. Unaweza ukaona namna ambavyo anaongea kwa ukali, kwa sababu hapa pengine utaratibu anaona kuna namna tofauti. La MZEE MPILI akiwa tayari ameulamba uzi wake mpya wa klabu ya Yanga, uzi wa kimataifa. Hataki kuwa nyuma nyuma, naye nataka kuhakikisha wananchi kile ambacho wanakipata basi na yeye anakuwa sehemu ya historia ya kukivaa. Jezi hizi wengi wamekuwa wakizisifia. Hapo awali jezi nyeusi zilikuwa na nguvu sana, na kwa hivi sasa pia unaweza ukatazama jezi hizi ambazo zina rangi kama ya dark blue, sio blue sana lakini pia sio nyeusi, nazo zinaonekana kupendwa zaidi kwa hivi sasa. Na hapa MZEE MPILI amepata, tupate maneno kidogo kama
Kama mimi nikiwa MZEE MPILI katika Yanga Afrika, vijana wangu wajukuu zangu wananipenda sana mpaka Abduni Yanga, Abduni Yanga kaamua MZEE MPILI na kununulia jezi leo, jezi mpya zilizotoka. Nashukuru sana bajeti yangu na mimi nashukuru kanisevu. Nilikuwa na nia hiyo ninunue, lakini babu huyu Hamduni namshukuru sana kanisaidia jezi na ninawaka.
MZEE MPILI amewaka, amepoa MZEE MPILI.
MZEE MPILI, tofauti ya jezi hizi za Yanga mpya za kimataifa na jezi zingine ni upi?
Hii iko quality ya juu, sio masiara. Hii quality inaonekana hata kwa macho, quality ya juu, quality ya kutisha. Jana niliwahi kumsikia yule msemaji anasema hizo 50,000 unaweza kusema hela ndogo, lakini sio mbaya. Nashukuru huyu bwana kununulia Abduli. Mungu amzidishe. Ni Abduli Yanga, Abduli Yanga, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu.
Amduni Yanga.
Kuna baadhi ya wananchi ambao bado hawajafika kwenye manunuzi ya jezi. Wito wako ni upi ukiwa kama mkongwe kwenye klabu ya Yanga?
Wito waje kuchukua jezi, tumalize jezi, ziangalie zisaidie katika misingi mingine ya matumizi ya klabu.
Jezi ziko chache.
Jezi ziko chache, najua jezi ziko chache, ziliongelewa katika mkutano, jezi ziko chache mpaka dakika hii na imani jezi zitakwisha. Saa nyingine leo leo hizi zinaweza zikaisha jezi.
Kapoa.
Jezi
MZEE MPILI, jezi hizi na za mtani unasemaje?
Nani?
Jezi hizi za kwako ukiziangalia ubora na za mtani wako.
Magunia hizo, hiyo sio jezi, magunia hizo, magunia hayo magunia sio jezi ya kufikia quality ya Yanga Afrika.
Makofi mengi kwa MZEE MPILI. Oyo!
Hii jezi ya wananchi, sio hizi original, sio jezi ile, jezi magunia, tena magunia kabisa, manyangu nyangu, magunia
Jezi yenyewe.
Kwa nini magunia na wakati wenyewe pia wanazitumia kwenye michuano?
ndio. Kwani ukivata hata gunia wa hela yenyewe nayo kununua jezi ya quality kama hii
Wenyewe pia wana wadhamini. Sasa nini
hawana. Mdhamini wenyewe nani? Mdhamini wenyewe nani?
Wale wadhamini wao.
Wadhamini wako wapi? Ingekuwa wadhamini wangeokota okota wachezaji wasiokueleweka.
Nani wamemokota MZEE MPILI?
Wanaeleweka pale. Kwani mimi ni wamesajili nini?
Wamesajili pia wachezaji wao.
Wengine wamepewa mkopo wale.
Wanapewa mkopo na
Wengi tu. Sasa yule mchezaji aliyokuja juzi katika mkutano yule kumleta Mazoka wamemsajili yule, kama si akili mbovu yule kashasajiliwa China, yani imekuja kupiga kula
Manzoki yule mwamba. Lakini alikuja kuonana na klabu yake pendwa, yeye amesema
kuona na klabu yake pendwa yule Manzoki ndio kuja kumleta saizi, dirisha limefungwa. Dirisha limefungwa.
Hawana akili.
labda tutamuona msimu ujao.
Kuwatia ujinga wanachama wao, hawana akili. Hawana akili.
MZEE MPILI, tumezoea kuona rangi za Yanga ni njano, kijani na mara chache chache ni nyeusi, ambao watu wanaamini ama wananchi wanaamini ndio rangi la ushindi kwa Yanga. This time jezi za blue, kwa wakati huu jezi za blue ama dark blue. Tofauti hii ipoje ama kwako wewe umejisikiaje baada ya Yanga wengine?
Haina matatizo, haina matatizo. Huyu ni mdhamini na njano zipo ndani ya Yanga Afrika. Kwa lilivyo njano zipo na zimechanganyika. Huyu ni mfadhili, anafadhili michezo ya kimataifa. Huyu sio M-Pesa. M-Pesa ni mfadhili mkubwa. Kwa lilivyo huyu anayesajili ile mechi za kimataifa Revolution Cup ndio anafadhili huyu. Location Cup ndio anafadhili.
Sasa kwa lilivyo huwezi kutenganisha huyu na M-Pesa. M-Pesa ndio mfadhili mkuu M-Pesa. Sasa huyu sio mfadhili kama M-Pesa. Ikimalizika robo hiyo, huyu ina maana yupo katika mikataba yake aliyotoa pesa kujiunga Yanga kuifadhili mechi zile zinazokwenda kimataifa. Basi
Pili, jezi unaweza kuvaa maeneo gani na maeneo gani?
maeneo yote mimi si Yanga Afrika najulikana. Mimi najulikana.
Hata kwenye mtoko fresh.
Mimi naonekana mpaka nchi.
Kwanza umemuona hata chini kavaa nguo.
Kwanza chini penyewe mmeona, chini mmeona amepoa mzee Mpili, chini
Mpaka nchi. Ataona
Poa kabisa mzee Mpili.
mpaka juu amepoa.
mimi sina wasiwasi bwana.
Hana wasiwasi mzee
Mzee Mpili, kuna
Hayo waandishi basi tena nendeni.
Mpili.
swali la mwisho Mzee Mpili. La mwisho Mzee Mpili.
Nitakupa kama
Kuna baadhi ya watu wanaita jezi zenu ni jezi za majoka joka, wanajaribu kulinganisha rangi ya blue, njano na kijani nyoka nyoka. Wewe inakuumiza vipi kama mkongwe kwenye klabu Yanga?
mimi hainumishi hayo matokeo ya upumbavu wasiokuwa na akili. Unaongea nyoka nyoka ni nyoka ni kama nyoka. Sasa Simba tu wale Simba tu sasa wale tuambie Simba wa porini. Simba wale jina hilo alilikataa Mzee Karume.
Sasa hivi wanaita Nyoka FC.
Ya wale Simba nini? Simba FC. Tuite Simba FC. Lile jina Mzee Karume alikataza. Kama alikataza Mzee Karume, Simba ni mtu mdudu wa porini, unahitaji wewe binadamu ukawa Simba.
Neno la mwisho kuelekea michuano ya kimataifa Mzee Mpili.
Maneno ya kimataifa yataonekana dabi ndani ya ground. Siwezi kuongea hiyo siri, inaitwa confidence. Siri hiyo. Siwezi kuongea hapa katika nibi ya kibao zimejaa. Hilo siri.
Lakini kombe tunachukua.
Wewe nakwambia siri, siwezi kuongea.
Uko vizuri kabisa. Bana, kwa nini umeamua kumnunulia jezi mzee Mpili?
Nashukuru bwana mzee Mpili ni mzee wetu, ana support klabu yetu na ni mkongwe kwenye klabu yetu. Kwa hiyo nimeamua nimzawadie jezi. Na kama unavyomuona amepoa mzee Mpili. Yeah, tunashukuru amepoa mzee Mpili.
Bana, ukiulinganisha uzi huu na misimu ambayo imepita mlipata uzi, unaona upo kwenye standard ipi?
Uzi huu mzuri, uzi huu quality yake iko vizuri zaidi.
Ipi nzuri? Kuna hii hapa pia, lakini kuna hii ya mzee Mpili.
Jezi zote ziko vizuri.
Na kuna ile nyingine yenye nafikiri ina njano njano fulani hivi.
Yeah, jezi zote ziko vizuri. Hauwezi kusema jezi fulani itakuwa bora zaidi, ila zote zimetolewa materials zinafanana na zote ni nzuri. Lakini jezi hizi unaweza ukaenda nazo sehemu yoyote, yani ukialikwa kwenye mialiko yoyote ile unaweza ukaenda.
Umeridhika na sheria ambayo? Okay, sawa. Licha kwamba bei ni kubwa kidogo ambayo tumezoea kulinganisha na jezi nyingine, lakini tumeona foleni mapema kabisa, foleni imekuwa ni kubwa. Ni ubora wa jezi au kuna nini?
Yeah, ni ubora wa jezi, alafu pia wananchi wanaipenda timu yao, wanasupport timu yao tofauti na timu zingine. Of course leo watu wamefika saa 12 hapa kwa ajili ya mapenzi na klabu yao na wamekuja kwa ajili ya kusupport klabu yao. Wamenunua jezi. Jezi zimepanda bei hapa, umeona?
Ni shilingi ngapi sasa?
Sasa jezi, yani jezi ukipata umevaa kama hivi wewe bingwa. Umeona?
Bingwa.
Jezi 70 na wananchi wananunua, wananchi wana hela wananunua jezi. Umeona?
Sawa. Bwana, hiyo unaruhusiwa kuvaa ukweni.
Hii popote unaenda nayo mheshimiwa. Popote, hata ukialikwa bungeni shehe wangu unaitinga hapa. Sio nipopoa, mimi nimepoa, Mduni Yanga nimepoa.
Bungeni kabisa.
Popote naenda hii.
Inatoa stress au?
Hii matatizo kwisha ndugu yangu. Ukivaa hii una popote pale unakopita yani unawaka, yani unatoka. Wananchi hatujawahi kufeli ndugu yangu. Shairi ya Ngoi hajawahi kufeli. Akituletea kitu anatuletea kitu kimesimama.